Leo ni tarehe 24 mwezi wa 7 2025. Ninamkabidhi mgombea wetu mtiania wetu kupitia chama cha UDP, Mheshimiwa Profesa Simba Rich, akapeperushe bendera ya UDP katika nchi kwenye uchaguzi wa 2025. Mheshimiwa Profesa, hii ni fomu yako ambayo unaenda kugombea sasa. Ukaisome, ukaijaze na uirudishe. Ina maelekezo, kama kuna mahala pa kuelekezwa na ofisi, tuko tayari. Kwa hiyo Profesa, nakukabidhi hii fomu ya kwenda kugombea urais.
Thank you, sir. Nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuwa mbele yenu kuchukua fomu hizi kutoka kwenye chama chetu pendwa UDP. Tunashukuru chama hichi kinatoa nafasi. Mheshimiwa mwenyekiti wetu na chama kinatoa nafasi watu wagombee, ni sio mwenyekiti tu. Kwa hiyo tunashukuru kwa nafasi hiyo. Ningependa kusema kwamba Simba Rich anagombea ili aponye nchi. Ukiangalia Syria kumetokea machafuko, na sio hivi hivi, kuna ambao hawatutakii mema, na kwa vile Simba Rich amewahi kufanya kazi na serikali ya Marekani, anajua wanavyo operate, kwa hiyo anaweza akalitibu hili swala, aka intervene in such a way kwamba nchi yetu itabaki amani. Na dawa ni ku expel the Americans from the country. They can be in Nairobi if they want, but we shan't have them here under a Simba administration. Furthermore, Simba atahakikisha kwamba kuboresha elimu watoto wetu kuanzia vidudu mpaka chuo kikuu watapata mulo, na sio mulo wote tu, lakini asubuhi mtori, mchana machalari, ili kwa sababu ni chakula cha asili kwanza, sio machipsi, ni kizuri kiafya, lakini kiubongo pia. Wataalamu wanasema ni chakula kizuri, kinasaidia intelligence. Ndio maana unaona Wahaya na Wachaga wanafanya vizuri, ni chakula chao cha asili. Kwa hiyo ili wasinufaike wao tu, lakini makabila yote ya Tanzania tunufaike. Hiyo itasaidia kwa sababu pia kumbuka, kuna familia ambazo hata milo miwili kwa siku hawapati, lakini pale shuleni na katika elimu yetu mpaka chuo kikuu, within 90 days of the Simba administration this shall be accomplished. Swala lingine la muhimu ni wafanyabiashara wadogo. Hayati Magufuli alifanya vyema kuwasaidia hasa machinga kwa ile 20,000 wanakuwa wasumbuliwi, lakini alilenga kwa machinga ambao wanapita mitaani, nao pia wanahitaji msaada vizuri, nao pia wametoa kamtaji chao. Lakini kuna wafanyabiashara, kwa mfano kuna wanasheria. Wanasheria wamekuwa wengi sasa hivi na wanalia kwa sababu wanashindana, kuna competition. Kiapo sijui elfu ngapi, mtu anataka akushushe mpaka 5,000. Hapo hapo unamwambia alipe VAT. VAT ambayo ni kodi, a tax on people making over 100 million annually, lakini kwa vile tu ni professional eti sasa haumsaidii. Kwa hiyo Simba pledges to ensure that VAT, there will be a VAT exemption for small practices, small wanasheria wadogo wenye frame kama hivi na wamemtaji unaonekana kabisa wameanza nani, ni wadogo, small and medium, hawalipi. Walipe ambao wanao wakubwa, wana majengo yao huko, wana connections, unanielewa, with who knows what and whom. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi ambavyo vitatibu nchi yetu, na Kwa sababu ajira itapatikana, amani itakuwepo, hatutavunjiana. Na mimi Simba amekuja sio kuleta upanga, Simba amekuja kupatanisha kati ya mama na Tundu. Ni familia moja. Kama Tundu amekosea, omba msamaha mama, yeye ni binadamu pia, lakini alipo sahihi mpongeze, na kuna namna ya kuongea na mama yetu. Kwa hiyo hayo ndio ya msingi kutibu nchi yetu. Lazima haya mambo yafanyike, tuwe wamoja, tutoe wenye husda na wenye malengo yao, strategic reasons zao, such as the Americans lakini elimu iwe nzuri na tuwasaidie wafanye biashara, tutoe hayo hivyo vikwazo ikiwemo VAT for small practices. Wanasheria wenye ofisi ndogo watolewe VAT, na hata wengine wafanya biashara wengine wanaopata vikwazo. Mtu na mteja alikuja anasema alianza binti tu biashara ya vipodozi, wamekuja TRA wamechukua, ndio ameanza. Unanielewa? Kwa hiyo tuangalie tunawasaidiaje watu kama hao. Hajaamua kwenda kujiuza au kuiba, ameamua kutoa alichonacho, amejitoa jasho, amejikusanya, amelipa renti. Tuwasaidie ili wote tupige hatua na majaliwa tufike mbali. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa muda wenu. Mungu aibariki, akubariki, na Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania. Amina.